Itapunguza matumizi kwa kiwango hicho, kuondoa mashangingi na magari yenye thamani kubwa.
Na hiyo ndio dhana ya mimi kuchukua fomu na bajaji kutuma message.
Eh?
Ndio, hiyo ndio tafasiri kwamba matumizi ya serikali ambayo nitakabidhiwa na Watanzania kwa uhakika kabisa itakwenda kupunguza matumizi kwa kiwango kikubwa sana, kuanzia kwenye manunuzi ya matumizi ya magari ya viongozi. Nimewaahidi pale siku nachukua fomu kwamba endapo nitachaguliwa, magari yote yaliyonunuliwa zaidi ya milioni 150 yanauzwa kwa mnada. Tutaita wafanyabiashara, wapo wachimbaji wa madini wana hela nyingi ambazo wamezipata katika biashara zao. Wafanyabiashara tunaambia haya magari tunauza yatafanyiwa valuation kwa mujibu wa taratibu, yatafanyiwa mnada. Kuna minada pale BOT kila baada ya miaka miwili, kuna minada Wizara ya Mambo ya Ndani, magari yaliyokamatwa ambayo hayana wenyewe, yaliyoanguka yameachwa, anafanya minada. Kwa hiyo ni swala la kawaida hiki ninachozungumza kwamba nikiwa mkuu wa nchi, magari ambayo yamenunuliwa kwa hela nyingi kwenye nchi maskini kwa Watanzania hawa ambao tunakwenda kuwaomba watupigie ili tuwasaidie, yanauzwa.
Sasa We mwenyewe unajiona ukitumia gari gani ukiwa rais?
Mimi nimejichagulia 110 kutoka Uingereza, zile 110 TDI. Tuliona Land Rover, tuliona TASAF walikuwa na zile gari mpya, tulikuwa tunapanda kwa ajili ya ile miradi.
Land Rover.
Ni gari nzuri sana, zina AC, zina comfortable seat, zinapiga mashimo, zinatumia shock up. Ni gari ambazo
Hiki unakiongea Doyo kwa sababu hujaingia kwenye nafasi nadhani. Utawezaje kukabiliana na watu wa usalama, watu wa protokali ambao watakwambia labda hiki hakifai, fanya hiki na kile?
Kwa sababu zipi za msingi ambazo ziliwahi kutokea mpaka hao watu wa usalama waone hicho ninachofanya ni kituko? Lazima uje na reason kwamba Mheshimiwa Rais, tukitumia 110 tukukulinda tunaweza tukashambuliwa kwa sababu wakati mmoja ilitokea hivi na hivi.